Na mtazamaji wa AKAM TV, hapa kama ambavyo unaona bango hapo linasoma Yanga Sports Shop. Hapa ni makao makuu ya Young Africans, sehemu ambayo wanafanya mauzo ya jezi mpya ambazo zimezinduliwa jana tu, jezi kwa ajili ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu kwamba Young Africans walitinga hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, na jana walizindua jezi zao ambazo hii leo zinauzwa hapa makao makuu ya Young Africans. Na sisi AKAM TV tayari tumefika kwa ajili ya kuja kuzungumza na mashabiki kuhusiana na jezi hizo. Ni jezi gani ambazo zimekuwa kali kwa upande wao, wamezungumza nini maoni yao kuhusiana na jezi hilo, lakini pia mambo mengi watayazungumza hapa hapa, lakini pia kuhusiana na michezo yao mingine kadha wa kadha. Yote hayo tutayazungumza hapa hapa kupitia AKAM TV. Nikwambie tu endelea kukaa karibu na AKAM TV ili uweze kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo. Naitwa Norasa Sylvester, lakini mwenzangu kwenye kamera ni Jumanne Makambi. Niko na shabiki hapa wa Young Africans, namuona amevalia uzi mpya kabisa. Yeye ameamua kuchagua uzi wa light blue, dark blue. Mambo vipi?
Fresh, niambie dada.
Safi mzima?
Niko poa.
Uko vizuri?
Njema kabisa.
Tuambie, jezi mpya za Yanga zimetambulishwa jana tu. Leo tayari wewe umeshajipatia jezi yako. Unazizungumzaje kwanza hizi jezi?
Jezi kuwasia, jezi ni kali na jezi inaridhisha, na ndio maana hata mkusanyiko wa watu kutafuta jezi kwa ni mwingi. Hasa hii jezi nyeusi. Sasa ukiuza mabango mengine kubwa hamna. Wengine wanarudi wamekosa jezi. Kwa hiyo yani mwitiko wa kupokea jezi yao wananchi uko vizuri.
Wewe umetokea wapi kabisa?
Mimi natokea Keko, ila baadhi ya jezi hizi zingine nimenunua zinaenda Kahama.
Kahama.
Ya Kahama.
Tuambie kwa nini umechagua hii dark blue?
Nimeipenda. Kila mmoja ana kitu anachokipenda. Hata wewe hapo umevaa hii shati nyeusi, mama umeipenda, ndio maana kuvaa. Yeah. Kila mmoja mapenzi yake.
Unazungumzaje sasa klabu yako imeamua kufanya kitu kikubwa, bilioni 1.5 kwa ajili tu ya mashindano ya kombe la shirikisho. Una komenti gani kwa viongozi wa Yanga?
Kikubwa na Mwenyezi Mungu atujalie katika mashindano haya tuweze kufikia hatua inayofuata. Tusiishie au kubweteka tulipofikia. Maana tusonge mbele ili kuweza kuwanufaisha mashabiki zaidi. Yeah.
Unaona uwezekano upo kwa mwaka huu kufanya vizuri kwenye mashindano ya kombe la shirikisho kwa Yanga?
Kikubwa dua tu. Uwezo upo na vijana watapambana. Mpira ni mchezo wa makosa, unaonekana. Sio mchezo wa kujificha, unaonekana. Kwa hiyo akitia nguvu nyingi tukapambana, tutafikia malengo. Maana ni mpira ambao hata kwa wachezaji wetu kama brand wanajiuza pia kutokana na timu ambazo zimetuzidi uwezo. Ya ndio hivyo.
Kikosi chako sasa ukikiangalia kwa namna ambavyo sasa hivi wamefanya maboresho, pia wamemuingiza Mamadou Doumbia, wamemuingiza Mudathiri Yahaya na wachezaji wengine ambao wamejiunga na Young Africans. Wewe unawazungumziaje? Watakwenda kuhakikisha kwamba mapengo hayaonekani kwenye kikosi na waweza kufanya vizuri?
Muda kwa mwalimu upo wa kuangalia kikosi chake. Ujue kila mchezaji anaendana na mfumo kama ushawahi kucheza mpira. Kwa hiyo kila mfumo unaendana na mchezaji fulani. Kwa hiyo mwalimu kama watu alionao, aliohitaji kama mapendekezo yake, na maana akalizia na mfumo wake, na maana anajua atatumia katika mfumo gani. Na maana watafiti mapema akitumia mfumo, watafiti kuingia kwenye mfumo wake kwa muda mwafaka. Ya ndio inavyokuwa.
Gharama ya jezi tumeambiwa ni shilingi 50,000. Kuna wengine wakaanza kusema kwamba 50,000 ni kubwa, lakini kuna wengine wakasema iongezwe. Wewe kwa upande wako ulichukuliaje?
Binadamu tunapishana vipato. Kipato chako na kipato changu vitu tofauti. Kila mmoja na maono yake. Mimi binafsi nasema wamepanga kutokana na gharama zao. Hatuwezi kujua wametumia gharama gani mpaka kuweka bei ile. Wao ndio wanajua gharama walizozitumia. Na yeye mpaka nafika hapa katumia shilingi ngapi? Kwa maana ndio maana akaweza kuweka kiwango kile. Kwa kiwango kile akiweka kuulizana na gharama yake aliyotumia pia.
Unafikiri kuna wengine watazikosa hizi jezi kutokana na gharama ambayo imewekwa?
Hiyo ipo kutokana, ndio maana kwanza kukwambia tunapishana uchumi. Ya, kila mmoja na uchumi wake, kila mmoja na nafasi yake. Ya, hata ile 35,000 kuna watu wengine wanasema ni kubwa zaidi, wengine ni ndogo. Na ndio maana unasubiri mwanzo wa msimu watu wachache wanakuwa na jezi, akimalizia kushuka msimu huo na watu wananunua jezi, ya ndio inavyokuwa.
Sehemu ambayo imechaguliwa kwa ajili ya kuuza jezi ni sehemu moja tu Jangwani, ndio maana unashuhudia foleni kubwa ya watu wamekuja wote kwa ajili ya kujichukulia jezi zao za Yanga. Unafikiri kwamba Young Africans waongeze eneo jingine tena kwa ajili ya kuendelea kusambaza hizi jezi au hapa panatosha?
Jezi ni nzuri sana kwa kweli.
Bado tuko hapa makao makuu ya Young Africans kuja kuzungumza na mashabiki wa Yanga. Tunafahamu leo hapa makao makuu ndio sehemu ambayo zinauzwa jezi mpya za kombe la shirikisho barani Afrika za klabu ya Yanga. Nipo na mashabiki hapa, lakini nipo na kigelegele wa Yanga. Mambo hatari.
Mambo ni mazuri dada, mambo ni mazuri ndugu mpenzi mtangazaji. Tuko hapa Benjamin
Sawa, makao makuu ya Yanga hapa.
No. Kaka jezi hiyo mpaka ngasi niko uwanjani.
Jezi hizo. Jezi.
Kumbe nipo club hapa. Mwenzangu, mimi nikwambie tu ya kwamba unono wa jezi zetu ndio inayoleta furaha kama hii unavyoona tuna enjoy.
Naona kabisa mpaka unakosea kosea kuongea.
Nina sweat kwa sababu ya furaha, nina kusweti hivi si ndio
Afya hiyo.
afya. Niwaambie tu wapenzi watazamaji wa Akam TV ni kwamba sisi Young Africans tumejaliwa kuwa na ule moyo wa kweli wa kuthamini vya kwetu, kuipenda cha kwetu. Tunaipenda Yanga, tunaipenda kwa rangi yake, tunaipenda kwa matokeo yake, yawe mazuri, yawe mabaya, iwe nini, tunathamini kilicho chetu. Na ninachoshukuru sisi kama wanachama na mashabiki au wapenzi wa Young Africans, tulichagua viongozi ambao kila kiongozi aliyoko kwenye ile nafasi yuko kwenye sehemu sahihi. Sisi hapo, yani hayupo kimakosa. Ndio maana unaona vitu kama hivi vinashuka. Mambo haya tunaona tu huko kwenye Real Madrid, sijui huko, sijui Barcelona huko, sijui Arsenal huko PSG, huko PSG, hasa PSG si mtoto mdogo, PSG katuiga sisi.
Kawaiga nini?
Aliiga jezi yetu ile ya ile nyeusi, ile nyeusi sasa, ile nyeusi ya hii kaiga naye akaona Kwa hiyo kaiga kutoka Yanga.
Ile ya juzi kama hiyo. Kaiga kutoka Yanga.
Kwa hiyo ujue Yanga ni kubwa sana kuliko hata kina PSG. Na bado watatuiga sana kwa sababu kila siku ulipoanzia inatakiwa upige hatua mbele zaidi ya hapo ulipokuwa. Kwa hiyo sisi hata zamani ukirudi nyuma, wale wenzetu hawajawahi kutupiku kwenye ubora wa jezi. Hata wawe katika hali nzuri, wawe katika hali mbaya, ndo kabisa wapo hapo tu. Kwa hiyo mimi nikwambie sisi tutaendelea kutoa vitu vizuri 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 zaidi na zaidi na zaidi. Na hii ni unaambiwa nyota njema onekana asubuhi. Tumeingia katika mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Maana unaposema Afrika watu wanafikiri labda Kenya, Uganda, sijui na Tanzania. Yaani tunaposema shirikisho Afrika, bara Afrika. Afrika kuna nchi 50 na ngapi? 54? 56. Nilikuwa nawatega tu. Unafikiri mimi sijui? Nilikuwa nawatega nchi 56. Kwa katika nchi 56 hizo na sisi tumo kwenye hayo mashindano, unaona? Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba hii unapokuwa na kitu kizuri, unapoenda kwenye mashindano makubwa kama hayo, hata unazidi kuitangaza klabu yako, unazidi kutangaza brandi ya nchi yako, unazidi kutangaza hata nchi yako. Ndio maana sisi hata huko ukiona, ukija kwenye logo yetu tumeandikwa sisi ni Tanzania, you know, Tanzania. When you say about is Young Africans, Young Africans is from where? Is from Tanzania. Young Africans where? Tanzania. Wale wenzetu wanaendaga kule, sijui wanaenda wapi kule, lakini hawajielezi ni ya wapi, sijui iko ya wapi, ya nchi gani. Mtu mpaka anaanza kupata shida kujua. Ndio maana unaona sasa hata wale wa Brazil tulioletaga walikuja kwanza Tanzania, Young Africans. Walipokuja kwa Yanga ndio na wale wengine wanakuwa wanapigana simu, tuko Tanzania, wakiona oh, Tanzania. Kwa hiyo hiki ndio tunachojivunia, na tunapokwenda kimashindano, jezi hii imeingiza shilingi 1 bilioni point mia tano, point tano, you know what I'm saying? Bilioni 1.5, ambapo tunazidi kujiimarisha kiuchumi, tunakuwa na nguvu ile ya kiuchumi kiasi kwamba wale wenzetu wala pembeni pembeni wataendelea kusota sana, wataendelea kungoja sana, wataendelea kusubiri sana kuhakikisha wanatupita sisi kimaendeleo, kiuwekezaji, kimuonekano. Maana hata mimi hapo kiniangalia, si unaniona hapa sasa hivi naonekana kimataifa ya taifa, ninaonekana kipesa pesa.
Inawezekana sasa. Kimataifa taifa.
Yaani ukivaa hii jezi hata nikisimama hivi, wewe umekula asubuhi na mchana na sasa hivi umekula. Lakini mimi tangu nimekuja asubuhi hapo watu walikuwa Nimekuja ilikuwa ni saa ngapi ile?
Umekuja saa ngapi?
Sijui saa ngapi ile ni kama sio, ila nyumbani nimetoka saa 12. Hapa nikafika mida ya saa 2 kasoro hivi. Na sasa hivi Watu wengi bado nilikuwa pale, lakini nilivyovaa tu jezi nimejikuta nimeshiba, niko vizuri.
Lakini umekuta watu wengi.
Na hata nikisimama na mtu ambaye hajala bado anakuwa na wasiwasi, anaonekana yeye ndo, lakini niko vizuri. Niwaambie tu wale wa pembeni nyinyi. Tatizo hata tukiongea hivi vizuri mnaona kama tunawadorishia, kama tunajidaidai.
Pembeni akina nani?
Tatizo sio sisi waongeaji. Issue ni huu ubora wa hivi vitu hivi.
Wewe kati ya jezi tatu hizi ambazo zimezinduliwa, wewe jezi gani ambayo umeiona ni nzuri zaidi?
Sijawahi kuwa na pendekezo la jezi aina yoyote mimi. Kwa mimi huwa pendekezo langu ni Yanga. Yaani mimi hata uniletee bakuli, sijui lina chapa ya Yanga tu.
Wewe tu sawa.
Beba tuondoke. Na ndio maana huwa nawaambia, wewe ukiagiza jezi kwangu mimi unayoitaka, nikija nikikuta imeisha na kubebea yoyote, ili mradi liwe ni toleo jipya la msimu huo.
Akikataa sasa sana.
Hawezi kukataa. Unakataaje? Yaani mimi nije na hela afu nirudi na hela. Muhera. Nije na muhera alafu nirudi na muhera nyumbani. Na kati kinachotakiwa ni jezi. Kuna wengine kwa wanasema mimi nataka jezi ya blue, jezi ya blue. Haya, at the end zimebaki za hizi small. Haya, eti nabeberea muhera narudi nao nyumbani. Narudi na muhera. Muhera na kati jezi hii ya kijani huoni? Cheki inavyoita, cheki inavyong'aa, cheki inavyo snap. Alafu wewe tuseme sijui ni mimi nakuchukulia jezi, unapata uzi wako mpya. Mambo ya kuniambia sijui eti nirudi na hela, nisubiri hizo siku eti mpaka siku. Kuna panya. Kuna panya wanabebaga hela ndani.
Kigeregere, jezi ngapi hizo umechukua? Zote ni za kwako tu?
Hizi ni za kwangu na kuna zingine pale nimewachukulia rafiki zangu wapo kwa Marekani at the nini kansela sijui of nini nini.
Ngapi hizo? Uko na marafiki Marekani tena?
Huko ishi you asking. But hapa nina jezi 8.
Wamechukua ngapi?
1 2 3 4 5 6 7 8 and is at the people of kuagiza it is a hair there it is a mfuko.
Kwa hiyo hapo jezi 8 sawa na shilingi ngapi sasa? 50,000 50.
Unapiga tu 5 mara 1 5, 5 mara 2, 5 mara 3 15, 5 mara 4 20.
Ngapi imetoka?
Hapo 800,000, 400,000, na wewe naye.
400,000.
Nakutega tu. Mishapagawa.
Kwamba unajua hela nanitega.
Nakutega. Ndio maana hapa akili iko hapa. Kwa hiyo so lakini kwa kutamka unaweza ukaiona ni hela nyingi sana, lakini ukiwa unahitaji kitu 400,000 sio pesa. Mimi ninachokuambia inategemea. Unajua mapenzi ni zaidi ya pesa. Simaanishi mapenzi wanayomaanisha wao watakao tafsiri hivyo. Mimi namaanisha mapenzi au ya jinsi unavyokipenda kitu, unavyoipenda Yanga Afrika, mahaba yako hapa yamejaa mpaka anamwagikia, na yakimwagika naangalia yamemwagika sehemu gani. Yeah. Ndio maana sasa hivi ukija hata marafiki zangu wengi unakuta ni Yanga. Na wale wa pembeni sio kwamba sipo nao, ni marafiki zangu, lakini urafiki zaidi it is the Young Africans.
Sawa, tuambie kuhusiana na nembo. Tunaona nembo imekaa mkono wa kushoto, wa kulia huu wa jezi.
Oh. Sema kono, sema kono.
Kafu hiyo.
Sema kono, kono.
Kono hilo la kulia.
Kono hilo. Kono la kafu hilo.
Mlimisi sana kukaa hapa kwa muda mrefu.
Wewe nyinyi ndio mnasema hivyo. Sisi tulikuwa tunajua tu ilikuwa ni jambo la muda, na muda wetu umefika na sasa tumekaa. Ukinuna uwe na sababu, sisi hao tunakaa tupo, kitu imekaa kwenye bega kwa thamani ya 1 bilioni point 5. Wale wenzetu wakiwekaga hapa waga inakaa pale kwa shilingi ngapi? Si wanategemea tu zile zile za CAF. Lakini sisi kwa sababu ya hii tu nguo hii tu 1 bilioni, 1 bilioni point 5.
Sawa. Kigeregere, tuambie
Haya, bado hiyo ya CAF ikiingia, yani ni hivi tu. Wajifunze tu, wataiga tu.
lakini unazungumzaje sasa kuhusiana na haya mashindano ambayo mnaenda kuyaanza rasmi tarehe 12?
Kwa mashindano haya mimi niseme tu ya kwamba timu yangu, viongozi wangu, wachezaji wangu au wachezaji wetu ni wameshaona ni kipi kinahitajika katika klabu yetu, tunahitaji nini ili kuendelea kujiimarisha kibrandi, kujiimarisha katika mashindano ya kimataifa, kwamba sio ile unaingia tu na kutoka.
Ila kinachopendeza uingie na bado uendelee kuona kwamba una survive vipi kubaki katika mashindano ya kimataifa ambayo ukiwa katika mashindano haya light, unavyozidi kwenda mbele zaidi ndivyo unavyozidi kuongeza pato, na unavyozidi kushuka zaidi ndivyo unavyozidi kufilisika. Kwa hiyo mimi niwaombe tu ya kwamba, na najua viongozi wetu ni waelewa sana, wanajua ni nini kinahitaji. Ndio maana ukija ukikuta sisi Young Africans kama mashabiki muda wote tunafurahi kwamba tunayaona mabadiliko ya kweli. Kwa hiyo mimi ninaiona timu yangu inaenda kufanya makubwa zaidi, na ninachokiona kama tusipoleta kombe la shirikisho hili, basi tutavaa medali ya kombe la shirikisho.
Sawa, tuambie pia kuhusiana na gharama. Kuna watu ambao wamelalamikia, wengine wanasema gharama ya shilingi 50,000 kwenye hizi jezi ni kubwa. Wewe kwa upande wako baada ya kupata taarifa kwamba jezi zitauzwa 50,000, uliichukuliaje?
Maana ukipiga hesabu 35,000 imeongezeka 15,000. Kwa hiyo tunafanya birthday za shilingi ngapi? Mtu anaenda ananunua keki shilingi 150,000. 150,000. Mtu anaenda ananunua sijui nini.
Ukajua imeenda.
Mama, sio mimi nimekazana tu kwa na kwa maana mkai, kwa hiyo lazima nipige.
Wewe umeshasema wananchi hawaibi.
Ni kweli lakini tahadhari muhimu.
50,000.
Kaka, dada, sio kwa 50,000. Nishakwambia kwa kutamka ni pesa nyingi sana, lakini kwa kitu kama unakipenda 50,000 si kitu. Kwenye birthday watu kai kitu ananunua ya shilingi sijui 150,000, sijui 200,000. Mwingine anachukua keki mpaka ya 300,000. Ukienda pale 300,000, ukifika pale unalipasua pasua kwa watu wanakula, afu baadaye nenda kutupwa sehemu ambazo zinahitajiwa tajika kuhifadhiwa. Unaona? Lakini nikinunua hii 50,000 yangu nakuwa naiona. Shida sio 50,000. 50,000 imeenda kwa quality gani? Hivyo unaangalia kitu kinavyong'aa.
Quality kali.
Dada, wewe mwenyewe mimi najua unatamani basi tu. Check quality.
Mwambie kabisa najua ukivaa utaachika.
Unasema njoo basi tuzungumze mwananchi.
Unasema
Anaogopa kuzungumza mwananchi.
anaogopa, anajua hizi zina meza, kumbe hazimeza. Najua mic ina meza.
Haya bwana poa.
Kumbe haimezi. Bwana.
Huyo ni Kigelegele wa Yanga, shabiki maarufu kabisa wa klabu ya Yanga. Nimezungumza naye na amezungumza mambo mbalimbali kuhusiana na jezi, gharama, lakini pia kuhusiana na mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2023 Young Africans wataenda kule nchini Tunisia kwa ajili ya mashindano haya, na wataanzia kule Tunisia dhidi ya US Monastir. Hii ni Akam TV, endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Naitwa Morasa Sylvester, lakini mwenzangu ni Jumanne Makambi.